Karibu sana, hii ni Vincenzo episode namba 16. Bado episode 4 tu tuweze kumalizana na lawyer huyu. Asante kwa wewe ambaye ulikuwa kila wakati ukitazama huu mfululizo. Sasa Vincenzo kapanda zake juu kuona ni nani hasa aliyokuwa na mask, alafu anakimbia katika jengo lake. Anafika kule anakuta mzee Ojangbae ameuawa, alafu polisi wako nyuma yake wanamkamata kwa kosa la kuua mtu. Maana alishikwa na ngozi siku zote ndiye mla nyama, lakini yeye anawapiga na kushuka zake chini, maana hawezi enda jela kijinga kiasi hicho. Huku chini kwenyewe jamaa aliyefanya hilo anagongana na jamaa wa Bye Bye Balloon. Sasa jamaa anapenda sana ugomvi, kwa hiyo akaishia kugombana naye tu na mwisho wa siku akaishia kupigana. Vincenzo yeye akakimbia na kumkuta mzee Tak mahali fulani huko nje, akamwomba basi amtoe hapo ampeleke mahali pengine kabisa kwa muda huu. Baadaye yule muuaji akabananishwa na kupelekwa kwa Chayong. Walipoona mazingira wakajua tu kwamba hapa kuna ugomvi uliotokea, hivyo anamwambia Vincenzo kwamba aandae zawadi yake akimletea huyu jamaa, yani yule mwanetu wa Bye Bye Balloon. Miss Choi naye anapigiwa na kupewa taarifa kwamba mmoja kati yetu hatumuoni atakuwa amekamatwa. Hivyo Miss Choi anatoa maagizo atafutwe haraka iwezekanavyo, maana anaweza haribu kila kitu. Huku aliko kina Vincenzo, jamaa wa Anti na Chayong wanafika, wanamkabidhi huyo jamaa kwa Vincenzo. Vincenzo akamchukua mpaka kwenye gari. Hakuna ajuaye kwamba alimfanya nini, anatoka tu nje ana majibu ya wengine walipo. Wakaenda mpaka pale wakapigwa vibaya mno na baada hapo kufungwa. Kisha wakaenda mpaka polisi na kuwakabidhi watuhumiwa wao wa mauaji. Wakawakabidhi na vithibitisho vingine vya kuonyesha jinsi ambavyo hiyo yote imefanyika mpaka yule mzee amefariki. Kesho asubuhi Han na Choi wanaingia zao ofisini, wanakuta polisi. Polisi wanaambia tunamtafuta mtu mmoja anaitwa Mr. Park. Jamaa anajitokeza, wanaambia sawa, tukukamata kwa kusaidia katika kumuua mzee Ojangbe. Kumbe Miss Choi alimwomba huyo jamaa aweze kufanya hivyo. Anaambia wako vipi? Naniacha nini tu? Mr. Nani anamwangalia Choi, maana shamwambia sana mambo ya kuua watu hayataki kabisa. Huku Plaza Vincenzo akawa analipia favor kwa watu wa Ants, wakamwomba kwamba akae kama modo wa picha zao za kampuni kwa ajili ya matangazo. Lakini Babil City za moto, bosi kakasirika, hata haelewi kwa nini Vincenzo anawazidi akili kiasi hiko kwenye kila kitu. Hanseok anauliza huyu mwanasheria wenu kweli tunaweza kumwamini kwamba asifungue mdomo? Jamaa anasema ndio, yule hana tabu kabisa. Wanatoka nje, Mr. Nani anambia Miss Choi, sisi kule Usang sio wauaji. Kwa reti hii Choi ofisi nzima itaishia polisi. Wanasemaje wewe? Wewe ulisema kwamba nisafishe madhambi ya Babel au umesahau? I say, basi ongea na bosi, acha haya mawazo yake ya kuua watu. Hii si sawa kabisa. Vincenzo yeye na Chayong wakaenda kumtoa mama rasmi aende zake kutembea tembea kidogo. Lakini mama anasema nataka kwanza nipate picha ili hata kama nikifariki basi kuna picha nzuri ya mie. Basi wakaingia studio, piga picha mbili tatu, mwisho wa siku kila mtu akaishia kuwa na picha. Kisha wakaenda zao kuzunguka kidogo. Chayong anasema nataka niongee na simu kidogo, kwa hiyo naombeni nisogee pembeni kidogo alafu nyinyi waache. Huko walipoacha wakaanza kuzungumza mambo ya familia. Mama anasema nilikuwa na mwanangu mzuri mie, mambo tu haya ya saratani, si mambo ya jela, ndo nikashindwa kabisa. Wakati nilichokuwa nataka mie ni kumlea tu mwanangu aje kuwa mtu wa maana sana. Vincenzo anamwambia mama usijali, huko aliko atakuwa anakupenda na amekuwa mtu wa maana tu. Hapo Vincenzo machozi yanamtoka balaa. Wakati wao wanaongea, Hanseo na Seok wamefika zao mpaka Geumga Plaza. Maana Miss Choi alihisi kwamba yale yote ambayo Jang Bae alioandika yalikuwa sababu ya Vincenzo, na kama anajua details kiasi hiko, ina maana moja tu, atakuwa na Guilton file, na hivyo bora walipiga tu jengo ili kila mtu akose. Hivyo anamwelekeza dogo wake kwamba apige bomu ile jengo liweze kushuka. Masaa kadhaa mbele anaingia mwanamama, habari madam, nimekuja kufanya ukaguzi wa gesi. He, mbona mapema wiki hii? Na yule mwanamama mwingine kwani yuko wapi? Ah, yule pale amepata maternity leave, kwa hiyo hayupo. Ah, sawa basi jiko liko hapo nyuma. Karibu hospitalini. Wakina Vincenzo wanamrudisha mama hospitalini. Mama anashindwa kujizuia, anawakumbatia kabisa kwa uchungu akiwaaga. Nje Vincenzo anamwomba mlinzi amwangalie sana mama yake. Wasiwasi wake ni kwamba watu wanaogombana naye wanaweza kuja kummaliza mama yake. Wakati wao wanageuza kule plaza, hii kapo inatangaza kwamba sasa wanakaribia kupata mtoto. Basi wanawapongeza sana pale kwa huo mbaraka. Tunasema baadaye wote waje kwake pale alafu wa celebrate. Chao anauliza tu celebrate nini? Wanaambia hawa wenzetu wanatarajia kupata mtoto, that's why. Basi jioni imefika, vyakula vikapangwa mezani, vinywaji na kila kitu. Watu wanafurahia na kushangilia hadi wa anti wakawa kama familia nao wanacheza pale na vitu vingine kama hivyo. Huku nje kadada kale kaka activate bomu lake, mara anaona fire. Hey, fire siku hizi wanahisi au mbona hata jengo halijawaka? Mara wakazi wakapanic kwenda nalo tukio, gesi inavuja, ikabidi wamkimbize mama kijacho nje na wao watoke, lakini Vincenzo akang'ang'ana humu humu. Mwisho fire wanakuta saa inahesabu kabisa timer, wanashangaa hii ni nini? Vincenzo akaiwahi chukua akaitupa huko nje. Baadaye wanaambia na sawa, tumepona, lakini how yani when where moto? Yule mwanamama anasema itakuwa mdada mmoja wa usalama wa gesi alikuja mchana. Sawa.
Na nani ambaye alikuja kuripoti sasa baada ya hapo? Hilo wakalikosea majibu. Ofisini Husang, Hanseok anamuuliza mdogo wake, inakuwaje jengo lililokuambia liangushwe bado lasimama? Hanseo anakwepa kwepa tu pale, mara Choi akaja, ikabidi Hanseo atoke. Madam anaambia bosi, tumepata hospitali aliyolazwa mama yake na Vicenzo na picha pia akaoneshwa. Plaza jamaa bado anaulizana hapa inakuwaje aisee? Unajua tungepoteza kila kitu. Sasa ni nani aliyeripoti? Mara akaja Hanseo. Hey, wewe, wewe uvaaji vipi? Anasema nimefanya hivi ili nisionekane tu. Sasa nyiwe jamaa, mimi ndio nimeokoa leo. Mnajua hilo jambo? Sasa nataka tukushukuru au? Hapana jamani, mimi mbona nasisitizia tu kwamba ile jambo langu mweze kulichukulia maanani. Vicenzo akaamua basi tu akubali. Wakati wao wanachunga dili, Miss Choi akaenda kumtoa Kang Ho Chul ili tu aje kumwoa mamake na Vicenzo. Hanseok mwenyewe yuko huku kwa mama Vicenzo anamlaghai kwa maneno maneno, amjue vizuri yeye ni mtu wa design gani, ajifanya kujali sana kuhusu story yake. Kakaa hapo anasikiliza kweli, lakini usiku huo huo kwa bahati mbaya mama Vicenzo akamalizwa na Kang Ho Chul. Vicenzo anafika pale, watu wamejaa wanatazama, kauawa alafu kaachwa tu. Vicenzo alipoona ni mama yake alilia sana, kisha akaingia chumba cha CCTV kuangalia footage, wakamwona jamaa huyo aliyefanya mauaji. Vicenzo akaichukua akampa An aweze kucheki kwenye mifumo, jamaa akamnasa jina lake na location ya nyumba yake. Wakati huo Choi, Hanseok, Han Hanseo wako nyumbani kwa bosi wanakula. Mdogo anamuuliza bosi, vipi, mbona leo kama una mood nzuri hivi? Anaambia sababu nimemuua mamake Vicenzo, hadi alikuwa na tikiti mpaka likagoma kuingia mdomoni tena. Mtoto mwenyewe anapigwa balaa na Vicenzo. Yeye anasema imagine miaka 30 ya kupotezana, mnaonana alafu poof. Yule Kang mwenyewe akaishia kusema aliyomtuma ni nani hasa. Basi jamaa akafika mpaka kwa hiyo nyumba, piga walinzi kama hana akili, anaingia ndani, anamwasha jamaa mbele yao. Wao wamepiga magoti tu, wanaogopa kutokuwa wa kwanza. Vicenzo akaona kwamba huu ni ujinga kumlea huyu jamaa, akamnyoshia risasi Hanseok na episode ya 16 ikaishia hapo. Episode ya 17 inaanza, Vicenzo yuko mbele zao, anawalaumu sana kwa ujinga waliofanya. Han anadai kwamba kuna wengine hawajui chochote ambacho kimetokea. Vicenzo anaambia ila msijali, nyie siwamalizi sasa hivi, maana itakuwa ni baraka sana kama mkiondoka mapema bila kupata tabu. Lazima kwanza niwaaibishe, alafu baada ya hapo ndo nitawamaliza, ila acha niwape onyo. Akampiga Hanseok risasi ya sikio kisha akaondoka. Wakabaki pale wanamhangaikia jamaa, yeye akarejea zake mochwari kumwona mama yake, kisha msiba wa mama huyo ukafanyika kumpeleka mama katika makazi yake ya milele. Baada ya hapo Chayong ikabidi akae kumfariji Vicenzo kwa muda huo na kumpatia scarf aliyotengeneza mama yake na barua aliyoandika mama. Kumbe mama alikuwa anakumbuka kabisa kwamba huyo jamaa ndo mtoto wake. Kweli mama ni mama tu, na anamwambia jina lake halisi anaitwa Ju Hyeong, ila samani sana kwa kuwa mbali na wewe. Vicenzo alilia sana kwa jambo hilo. Kesho yake anaamka kwanza, anaamsha njiwa wake Inzagi, kisha anakutana na Cho, anampatia mguu wa kuku mpya, anaambia unajua nini, hawa jamaa bora ungewamaliza tu, mambo siwezi kuwa mengi. Jamaa anasema hapana, nataka kwanza wasafe, alafu baada hapo naweza kuwamaliza. Nje tu korido za pale plaza, wapangaji wale wakaanza kufunga maduka yao sababu ya kile kilichotokea mara ya mwisho. Lakini tumeamua kujiwekeza kukusaidia katika mishe ya kuangusha Babel kama ulivyoianzisha hapo mwanzo, wakamwambia Vicenzo. Huku Hanseok na kumia kwake akasisitiza kwamba anataka aende zake kwenye mnada wa vyumba vya matajiri katika Babel Tower. Wanamwambia tutafanya sisi tu, usijali bosi, lakini kaka hataki kuelewa kabisa, akaondoka mpaka kwenye hilo tukio. Huku plaza sababu wamefunga frame zao, wamekaa tu hawana cha kufanya. Akaja Nam anamwambia jamani, nina kadi ya Vicenzo hapa, kasema tukanunue nguo kwa ajili ya kazi maalum. Basi hao wote wakatoka kurudi wamewaka kama intelligence service hivi ama Men in Black. Na mission leo ilikuwa katika Babel Tower auction, wengine kama watu wa keki, wengine walinzi wanazuia raia wasiohusika. Basi hawa wawili wakaingiza keki na kutoka zao nje. Walinzi wamehakikisha kuwa ndani wameingia wahusika wa Babel tu na viongozi wa chumi ya matumbo. Kisha mnada unaanza, anataka floor ya juu, hey, mimi nataka. Mara jamaa akatokea akaingia ndani, watu wakaanza kutamaki. Anawaambia mkitaka kutoka salama hakikisheni mnafuata maelekezo katika text message zenu. Hapo Chaung na Vicenzo wako mahali wanatazama tu. Jamaa anasema hilo bomu kweli, mbona kama wanatuchora? Akamwambia nahesabu mpaka moja, hiyo statue inawaka moto ndio muweze kuamini. 5 4 3 2 1, akalipuka yeye mwenyewe. Kuna mabomu yalikuwa kweli? Ndio, si ulisema kwamba wanataka kulipiza kisasi kwa waliomuua babako au ulibadili mawazo? Chaung na watu wakaanza kujisikia vibaya tena baada ya jamaa kufa. Kwenye mnada watu wakajua, hey, kumbe ni serious case.
Message zawaambia wavunje mkataba na Babel mara moja ndo ataweza toka salama humo ndani. Alafu anawaambia na warekodi humo ndani tangu muda, kumbe ni Minrae ndo anahakikisha kwamba vitu vinaenda kwa Vicenzo, na hata hizo message anazituma yeye mwenyewe, alafu yuko nje tu kwenye mgahawa karibu na hapo. Sasa anawaambia vunjeni hiyo mikataba, alafu ukifika hapo mezani kwenye karatasi ukishaichana jitangaze kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo wakawa kama watoto hivyo wanapambania maandazi, ndio ikawa pona yao wakatoka safi humo ndani. Babeli wameambulia zero investment katika jengo lao. Chayong anamwambia Vicenzo, hii kweli ni kali rafiki yangu. Aisee, nimeipenda sana. Vicenzo anamwambia subiri tu, next time itakuwa kali kuliko hii. Han naye anakutana na huyu mkuu hapa, kisha anamwomba aweke mipango ya meeting na anayegombea urais amwambie jambo, maana Wilton file tayari imevuja, hivyo itamvunjia uaminifu kwa watu. Jamaa akasema kama ndio hivyo kweli basi nitawahi kufanya uweze kukutana na mkuu. Wale watu wa plaza nao ikawa muda wa kuwajambisha wakuu kwa kutumia ile video waliorekodi kwenye mnara, ili pia wao wapate vifaa fulani, yani pale plaza. Vicenzo anaambia mkienda pale nyinyi semeni nao kama wadogo zenu. Kweli bwana amefika pale, wakuu wakawa laini, hivyo wakawapa sheria zao kama wakitaka hizo habari ziweze kusambaa. Hanseok naye mara akapigwa na barua inayomtaarifu kuwa Babel Tower itaanza kuangaliwa upya, maana mwanzo walipewa approval kihuni. Yote haya ni kwa sababu Vicenzo ameyasababisha kwa wakuu. Han naye anakutana na mgombea urais, anampa habari za Golden File na kumwambia kwamba limechimbiwa chini ya plaza moja hapa mjini na madhahabu ya kutosha pia. Mkuu akasema jamani, huu ni utani au? Msaidizi wake anasema hapana boss, tumefanya uchunguzi, ni jambo la kweli kabisa. Basi wanamwahidi kwamba jamaa watampa cheo ili mambo yaweze kufanikiwa. Vicenzo naye anafika tempo kuomba wakuu waweze hamishwa sehemu hiyo. Wazee wanasema sisi hatuhami hapa, ila tuna swali tu tunatamani utujibu vizuri kabisa bwana Vicenzo. Lakini haionyeshi kwamba wameulizana nini na kujibiana nini. Kwa Seok wanaonekana wazee wale top class wanaambia Han Seok hawawezi dili na jengo lao maana tayari na kesi kibao. Jamaa akaonyesha dhahabu, wakaambia basi mkuu, kama ni hivyo tuko pamoja, hakuna matata. An naye akaenda kumpanga bosi wake kwamba Gulton File iko mahali moja, sema yule Vicenzo anaitumia kidogo, alafu atatupatia, akishatupatia mimi nitakuja kukuletea, utaipata wewe, na baada ya hapo basi itakuwa mambo yako sawa. Maana yake hapo utapata promotion bosi wangu. Ila tu ndio hivyo, na yeye ana vitu vyake ambavyo anatamani tumsaidie. Moja, kukamata magendo ya Babel, mzee akarekodi, alafu akawapa onyo vyombo vyote vya usalama kwamba Vicenzo asiweze kuguswa. Mzee anafika kwa kina Vicenzo kwa hapa hizo vitu, Vicenzo anasema kazi kubwa sikuifanya mimi, aliifanya Mr. Cho. Mzee anasema safi sana kijana, kazi yako ya undercover umeifanya vilivyo. Kisha anatambulishwa kwa Ann. Kama wakumbuka, Ann alikuja kwenye plaza wakati jamaa kashauza hilo jengo. Kwa Busan Seo, nadhani huyu mkuu tutakuja kumjua baadaye kwamba yeye ni nani. Analeta taarifa kuwa Mr. Han ndiye anaenda kuwa prosecutor mkuu wa mkoa huo. Wote wanashangaa, he, mbona ghafla? Alafu anaambia yule Kasano kutoka Italy, kuanzia sasa naomba mumwache. Hanseo anasema, yaani wewe sikujui, lakini tayari umeweza kuleta sheria nyumbani kwangu. Mzee anaambia na wewe una mdomo mkubwa sana kwa mtu aliyemuua babake. Alafu anajificha kwenye kichaka cha karanga. Baadaye Han na Hanseo wako wanapongezana. Han anamwambia Vicenzo yule namuitia tu Interpol amkamate, kisha habari yake itakuwa imeishia hapo. Hata usijali boss. Ikabidi Hanseo sababu aliapa kufanya kazi na jamaa ampange kwamba Interpol wanakuja, hivyo wakafanya kama mchezo pale. Interpol wamekuja, akamwasha mjumba risasi kama vile walikuwa wakigombana hivi, kumbe anampa time tu ya kuweza pata akili ya kupambana na Interpol. Na huu ndo unakuwa mwisho wa episode namba 17. Mimi naitwa Winani, asante sana kujikuta hapa. Tukutane tena kesho. Kwa heri.